Wamekata tamaa, wamerudi nyuma kutokana na maneno ya watumishi wa Mungu, kutokana na maneno ya kinywa chako, kutokana na maneno ya kinywa cha watumishi. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wakavunjika mioyo, watu wakararuliwa, lakini kutokana na kusema Ayubu alikuwa amemjua Mungu, alikuwa amembeba Mungu, ndio maana hata Mungu alimpa nafasi shetani akasema nenda kamjaribu, kwa sababu alijua kabisa hata nitenda dhambi. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Wewe angalia mtu anayekuja kukushauri anakushauri neno gani? Anakuambia nini kama wewe ni binti? Anakuambia nini kama wewe ni kijana? Anakuambia nini kama wewe ni mama au ni baba? Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kuna maneno mengine anavunja moyo. Kuna wakati mwingine inabidi utafakari, unapokasirika unafanya nini? Maana neno la Bwana linasema hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Haleluya. Kwa hiyo pale unapokasirika, hilo sisi hatulijui, lakini tunapokuja kugundua ni pale unapotoa maneno. Haleluya. Mwingine anapokasirika anaweza akatukana. Haleluya. Mwingine anapokasirika anaweza akachukia, yani akang'ata hata ulimi. Haleluya. Ndio maana yani hasira tunakuja kuiona sisi ni nje, ila hatuoni ndani ya moyo wako. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo inabidi tutafakari sana. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, angalia kinywa chako. Usiwe ukawa ni mtu wa kuvunja wengine mioyo. Usiwe ukawa ni mtu wa kulalua, ukawa ni mtabishaji, ukawa ni mnafiki. Maana mnafiki ni mtu ambaye kuna wakati ukimweleza pole ndugu yangu, pole, lakini akitoka hapo anaenda kuelezea, yule dada anapita 1 2 3. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa nini neno langu nimelipa hili somo? Kama ukimjua Mungu, ukitembea katika mapenzi ya Mungu, ukikubali kuwa mfinyanzi, haleluya, lazima utakuwa na maneno ya hekima.
Amen.
Haleluya. Ndio maana somo langu la tatu leo linasema hekima ya maneno. Ukimpenda Mungu lazima utakuwa na hekima ya maneno. Lakini usipompenda Mungu hauwezi ukawa na maneno ya hekima, kwa sababu moyo wako hauna Mungu, moyo wako hauna hofu. Haleluya. Lakini ukikubali moyo wako ufinyangwe, umpendeze Mungu, hata watu wakija kukulalua, hata watu wakija kukusemea maneno mabaya, hautamwacha Mungu kama Ayubu.
Amen.
Haleluya. Ayubu alitabishwa hadi na mke wake. Akasema wewe mwanaume, mkufuru Mungu hufe. Akasema wewe ni mwanamke mpumbavu. Haleluya. Kwa sababu Ayubu alijua Mungu amemtendea mambo ni mengi. Kwa nini amkufuru Mungu? Kwa sababu ya hali ile anayoipitia. Kama Mungu amesema mimi nilizaliwa uchi, nitaenda uchi, mali nitaziacha, watoto nitawacha, mme nitamwacha, mke nitamwacha. Lazima hauwezi ukataabika na maneno ya mtu, kwa sababu unajua kabisa mali nilipofika ni Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, mashujaa Bwana. Ukifika mahali unapojua kwamba nimewekwa na Mungu, haijalishi hata mimi Salome nitakapokuja nitakuvunja moyo, utasema mimi nasimama na Bwana. Haleluya. Maana yeye amesema halinijua kabla mimi sijazaliwa, kabla sijatoka tumboni mwa mama yangu, Bwana tayari alikuwa ameshanijua. Haleluya, watu wa Mungu. Kama Bwana alikujua kabla hujazaliwa, ninaomba umshangilie Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Pia mtumishi, naomba unisomee Ayubu 19 mstari wa 2.
Ayubu 19 mstari wa 2. Je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno?
Haleluya. Haleluya. Maana yale maneno yalikuwa yanamchukiza Ayubu. Haleluya. Maana mtu inafika wakati una vidonda. Haleluya. Mwili wako wote umechubuliwa. Alafu mtu anakuambia maneno ambayo yani yanakuumiza. Hata kwa akili zako nafikiria kwamba huyu mtu hajanionea huruma kweli. Haleluya. Mtu anapokuja kukuomba ushauri watu wa Mungu au maneno ambayo unatakiwa uyaseme huo muda, tazama kwanza amekwambia neno gani. Haleluya. Kama amevunjwa moyo, inabidi umpe maneno ya kumtia nguvu ili moyo wake usizidi kuendelea kuvunjika, bali uendelee kufanyeje?
Kuwa vizuri, kunawili. Haleluya! Kuna watu wanapita katika mazingira magumu, lakini kutokana na wale watu ambao wamekutana nao, wale watu ambao wamefahamiana nao, jinsi ambavyo wanapitia yale magumu, walivyowaeleza, jinsi walivyowatia moyo, mtu huwezi ukaamini kwamba huyu mtu kuna jambo linamsumbua, kwa sababu amepata. Hata wewe mwenyewe ukiwa unaumwa, ukaenda kwa daktari, ukamkuta daktari ambaye yani yupo pale amekusudiwa na Mungu.